Now this is how it all started. So hivyo ndo kulianza, watch your video.
For Dem Wa Facebook, her fans are very toxic to a point where I can be in this interview and this jacket is black. Her fans will say, hell no, it's not black, it's white because we say so.
So wadau, from after hiyo siku Obinna alisema that Baby's fans are toxic. I think hii imekuwa ride ya kila mtu. Everyone is just riding on this statement. Kila mtu ako like, oh, baby ako na fans toxic. Hata ukienda kwa TikTok, mambo iko huko. And guys, welcome back again to this beautiful channel. If you haven't subscribed, tafadhali make sure subscribe. Give this video a thumbs up and also don't forget to share to my new subscribers. Welcome and feel at home. This is more positivity to my returning subscribers. Guys, thank you so much for always coming to support your girl. And guys, before hata tuendelee na hii video, najua wengi watakuwa like, ai, na kwani ulipigwa macho nini? Nini macho yako shida yako? Hata jana kwa ile video nilishoot nawaambia that macho yangu iko na shida, sijui ni nini ina happen, but leo ni kama kuna ka change. I think ni infection. Ni infection. Juu ilianza tu kutoa hizo mauchafu chafu za macho, but today sioni uchafu ikitoka mingi, so that means maybe ni kitu inaisha. Na iangalilia leo, kesho ikikuwa hivyo then nitajua vile nitafanya, but usidhani ati niligongwa, sikuchapwa. So wadau, msha watch the clip. That clip after Obinna amesema that oh, Baby's fans are toxic, na watu hata ukiwaambia hii nguo nimevaa ni black, ati black jamani, watu wangu we, ni asubuhi. Ukiwaambia this is black, bado wata insist na kusema that hii ni red. So alikuwa anapeana mfano, and I think sahi wale watu, tuseme tu wale ma haters wa Dem wa Facebook sasa wameruka side ya Obinna, wana support, si hata kumsupport, wako like yes, Obinna alisema ukweli. Hata nimeona wengine kwa comment section by the way wako like oh, na utaona mwingine bado anang'ang'ana kukataa si toxic. But guys, nitawaambia ni kwa nini watu wanasema that Baby's fans are toxic. Baby's fans si watu toxic guys. Nimekuja kurealize kitu moja by the way, let me tell you. Ukishawahi pendwa na watu, ukishapendwa na watu na ukuwa wewe ni ule mtu like ni kama yani ushaona ule mtu watu wanamwangalia, yani kila macho tu inamwangalia, like everyone is like fulani ni my role model, ni mtu unaweza relate na vitu anafanyanga, like unapatanga huyo mtu hata yeye mwenyewe ajipigani. Na hata Dem wa Facebook mwenyewe alishawahi tuambia kwa siku ingine, by the way, hii time alikuwa anainvitiwa kwa ma interviews, I think alisemanga akiwa kwa Radio 47 ama kama si Radio 47 ni kwa Mwakideu, akasema that mimi I don't like sirudishanangi na mafans. Mimi hiyo kazi mafans wangu washaichukua. Nikifanyiwa kitu mbaya wananiteteanga. Na unasikia hapa Obinna amesema fans wana nini? Toxic. So wale watu wanachukia Dem wa Facebook wamechukua hiyo kitu wameride nayo, yani ndio kusema sahi kwa TikTok. Ni wa toxic. Sijui nini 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 nini. Guys, jamani. Jamani. Lakini guys, tulisema nini? Tulisemaje? Huyo Obinna mnasema ati alisema fans ni toxic. Hata yeye mwenyewe sijui alikuwa anafikiria nini. Cause hata fans wa Baby pia ni fans wake wanamsupport. Na yeye kuleta hiyo kitu ati fans are toxic ni kuleta division. Like utapata fans wa Baby wamejam, na si uongo by the way, wamejam. Wamejam na wakaachana na hiyo story yote ikaflow. But hao wengine wa Obinna ndo wanaeneza hii umbea yote huku ati ni kweli kitu Obinna alisema. Tulisema hapa, you feel like supporting Baby, we support Baby. Wachana na Obinna. If you feel like supporting Obinna and you don't like supporting this girl, you just stick on supporting Obinna. Hakuna haja ukuje kuharibia mtu ama ukuje kutusi mtu in the name of I'm supporting fulani. And that's why nikawaambia siku ingine that Kwa hii group kuna groups tatu. Kuna watu wana support both Obinna and Dem wa Facebook, kuna wenye support Obinna pekee, kuna wenye support Baby peke yake. And hizo groups tatu lazima kukuwe na respect. We stick to your lane. Wacha ati juu una support Obinna, acha kuruka tena huko kwanza kuattack Dem wa Facebook. Yes. And pia guys, kitu inafanya like majority of these tuwaite Obinna's fans. Ni mafans wa Obinna? Yes. Ama ni haters, because haufai kuchukia Obinna, haufai kuchukia Baby. Hata mlisikia Obinna mwenyewe akisema that na Baby hawajai beef and they can't beef, wanaendanga sijui out, they go. Let me tell you one thing. Kitu inafanya these people waseme that Baby's fans are toxic. Unajua ni kwa nini? Baby's fans wana like Baby ni role model. Most of the people, majority of Baby's fans, Dem wa Facebook ni their role model. So hawataki kuona role model wao akitroliwa wakiwa wamenyamaza. No, they will come out and they will defend her, they will protect her. And that's why unaona watu wakiona wao wakiongea wanaanza kusema wako toxic. Hapo hakuna toxicity hapo. No, hakuna. Another thing by the way, kitu ingine inafanya hao watu wanachukia Baby wa feel kiwaru na waanze yani kuride nako ka statement Obinna tu alitoa. Kitu moja, unajua Baby ni msichana mureal. Baby is a real, yani ufanyanga vitu zake real, real, real. No faking, no nothing. Content ya Dem wa Facebook inakuwa pure, clean. So wewe ukijitokeza na huko kuleta kuja kuongea kitu mbaya kumhusu, sasa watu wake watanyamaza, wao ndo wanamjua zaidi kumliko umekuja tu na uko na audacity ya kuja kusema kitu sio kweli. Team Baby hawatanyamaza, watakurukia. Na hapo sasa ndo kunatoka na hizo stories za toxicity, which it's a lie. Mi sijakubaliana na hiyo kitu. Na nishawahi shoot video nikawaambia no, no, no. What Obinna said was wrong and I wish siku itafika na realize ile kitu alisema ni mbaya and then atakuja apologize. Yes. Hata yeye mwenyewe anaona hii kitu yani imeenea sana. Imeenea sana. And pia kitu ingine guys, let me tell you one thing. Baby's fans ni watu wanatambua brand. And then watu wanajua where Baby started. Yani from nothing to something, from grass to grace. And then wewe kuja hapa sijui kuleta nini nini. Tutakukanyaga. Tutakukanyaga vibaya sana. Na tutakukanyaga tukikuongelesha vibaya, no. Tutakuonyesha njia. Wewe ukikataa njia, then next time hakuna huruma. Huruma ni estate. Yes. So wewe kama una feel like upendi yeye, ni heri tu usiongee kitu mbaya kumhusu. Sasa kuna watu wake anamtetea hadi yeye mwenyewe alishasema that yeye hata atumiange energy yake kushinda kubishana na watu kwa anajua security yake iko. Watu wakali ma lions wako wa kumtetea. Kama ni siku gani ushampata akibishana na fans, okay, now haters. Ati juu amesema hivi kumhusu tena arudisha kubishana. Sisi fans wake tuna deal na yeye sawa sawa. That's why mafans wakisha anza kumtetea Dem wa Facebook wao wenyewe bila yeye kuongea, watu wana feel like oh, wako toxic ama tuko toxic. Hebu mniambie guys, do you feel like sisi tuko toxic? Sijawahi ona tumeenda tunaanza kutusi mtu matusi ile matusi. That's why tunasemanga this ni team positivity. Hata tukikuaddress nikukupea ile last warning. Next time ukirudia kwenye utajipata ni shauri yako. Kwa sasa huyu msichana ameng'ang'ana, huyu msichana ametoka mbali, huyu msichana ametoka far. Amefika place amefika, wewe na matope zako unakuja Kumpakapaka matope hata zenye ni maneno za uongo. No, hatutakuacha. Hatutakuacha, tutakufunza. Wenye wameona Dem wa Facebook akianza na sahi kwenye amefika, huyo ndo mtu ana feel the pain akiona akitroliwa, akiona watu wakiongea vibaya kumhusu, akiona watu wakimwekelea au wakimwekelea vitu za uongo. Then mtu kama huyo utakosa kuact? No, utaact kwanza haraka sana. I feel like that's why tunaambiwa tuko toxic. Tukisha act, tukisha protect, tukisha defend, wadau, tusi give up. Wacha tuitwe toxic, but tunajua kitu tunafanya ni kitu yenye ni mzuri. And another thing, kitu inafanya waitwe toxic, yani unajua Dem wa Facebook ni mtu hata ukimwatch, ukiona vitu zenye anafanya, anakupea ile hope. Ukisikiza story yake kutoka huko chini kwenye alianza, like yani kuna ile hopes, uko like yo, kama huyu alipitia hapa, kama huyu alikuwa anakosa pads, anakosa shule juu hana pads, hata mimi I can make it. Mimi one day milango zitafunguka. So that's why wewe ukikuja uko na perepere watamtetea, and then uta feel like tuko toxic. Cause nani anaweza taka mtu wake favorite aone akitusiwa na amenyamaza tu? A normal person, a real fan, a loyal fan, eh? Aone tu bibi anatusiwa akiwa amenyamaza. But all in all, hii kitu yote Obinna ndiye alileta. And that's when niwaambia I wish siku moja atarealize makosa yake na atakuja apologize, because what he said ndio saa hii inafanya hizi vitu zote zinaenea. Na hata sisi wenyewe tukiitwa toxic, it's not that we are happy. Unajua Obinna alisema tu hivi, hata kama maybe alikuwa anasema kimchezo, but kulingana na is it facial expression ama facial what, ukimwangalia uso wake vile alikuwa serious, huo ni mtu alikuwa anamaanisha kitu anasema. So Obinna should come out and apologize. What he needs to do ni ku apologize tu ndio hii kitu yote iishe. And of course hao ni watu wakishaongea watu huwasikiza. Yes. Hiyo tu ndio dawa. Without yeye kuongea, hii kitu bado itaendelea. And we don't want kukuwa na hiyo division. Yeah, hiyo division ni mbaya. Na watu kama Bibi na Obinna ni watu wanashare fans. By the way, watu wanashare fans. Fans wake ndo wanawatch kwa bibi wa bibi ndo wanaenda kuwatch kwake. Na pia wenye wanawatch kwao ndo pia wanakuja kwetu. Yes. So the ball is on your side, guys. Mniambie kitu mnafikiria. Do you think that Obinna should come out and apologize to baby's fans? Ndio at least kitu yote iishe. Watu waache kushinda wakituita toxic, toxic. And yet we are not. What we are doing, what we are trying to do ni ku protect our girl. Because we all know where she came from, where she started, where she came from. The struggles and everything, the sleepless nights. Akitia bidii. And then mtu pa kuja kumtusi, no. We are not going to entertain that. So that is it, guys. Let me know what you think. Subscribe, like, share and comment. Tupatane kwa the next video. Nawapenda sana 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 guys, watu wangu. Na muniombe macho ipone. Cause yo na kama mtu anateremsha kindukulu. But anyway, itapona. That is it wadau. Story mingi staki. Watch video hadi mwisho. Bye.